Hapo ama Joshua. Wakati ambapo mtu anakuja anarudia kile ambacho ulisema, yani anakitia nguvu, huwa unasikiaje? Si unasikia vizuri? Yes. So Mungu anakuwa na sauti wakati unarudia kila amesema, Mungu ana sauti pale. So wakati unarudia kile Mungu amesema, Roho Mtakatifu anaingia kazini, anatekeleza hicho. Haleluya.
Haleluya.
Roho Mtakatifu hawezi tenda kitu ndani yako kama hujakisema. Anasubiria useme. Mungu hakukuumba ili usikiange tu, alikuumba usikie alafu useme ulichosikia. Roho Mtakatifu atakaa tu mpaka wakati utatamka. Wakati utatamka tu pap, na anaingia kwenye kazi ya kutenda. Haleluya.
Amen.
So unaweza ona ni vitu ngapi ambavyo hatukuwahi tamkanga vimekwama. Tunapotamka tunaamini kwamba Roho ameingia kwenye kazi ya kutenda. Haleluya. So heri kusema hicho bila kuokopa watu. Heri kusema hicho bila kuokopa watu. Sema kila neno linasema bila kuokopa watu. Haya, tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Haleluya. Na huo upendo unaelezewa katika furaha. Tunda la Roho ni upendo, na huo upendo unaelezewa katika furaha. Yaani unakuwa unasikia tu ndani yako kusema wema. Kuna wakati mwingine unajisikia tu kuongea wema, kusema wema wa Bwana. Maanake tunda la Roho liko kwenye kasi. Kusikia tu nataka kusema, kuzungumza wema. So ndio sababu tumepewa tunda la Roho Mtakatifu ili kwamba wakati wote tunapozungumza tuzungumze wema. Huo wema ni kwa ajili ya faida yetu. Hatuzungumzi wema kwa ajili ya faida ya Mungu, bali ni kwa ajili ya faida yetu. Haleluya. Kwa ajili ya faida yetu. So unategemea furaha ulio nayo na kufuraha na hehehe. Unategemea furaha ulio nayo. Maandiko yanasema Mungu ni roho inayocheka. Si anasema kwamba Mungu unajua Mungu anacheka.
Anacheka.
Ukisoma Zaburi,
Zakari.
hata Zaburi kwenye anasema mataifa wanafanya kazi na Mungu yuko mahali fulani anacheka.
Haya.
So Mungu ni roho inayocheka. Kama Mungu ni roho inayocheka na tumepokea vinasaba vya Mungu ndani yetu, maanake tumepokea kucheka ndani yetu. Haleluya. So wakati mwingine any situation ikija, kuwa mtu wa kufurahi, kuwa mtu wa kucheka, unakuwa unafanya mambo makubwa sana.
Haleluya.
So Mungu ni roho inayocheka. Na sasa imeandikwa sheria ndani yetu. Hiyo sheria imeandikwa ndani yetu, maanake sisi ni roho pia inayocheka. Haleluya. Sisi ni roho inayocheka. So tunasema hiyo sheria, tunafurahia hiyo sheria. Haleluya. Tunasema kwa Luka. Luka ni Luka ya roho zetu. Sheria zilizo ndani ya roho unasitumia kwa kusema, kwa kuongea, kwa kunena kwa Luka. Unaponena kwa Luka, by the way, unakuwa unanena neno la Mungu. Narudia. Unajua ndio tunamalizia hapo. Wapi sasa? So tumesema inategemea, yani wewe unafaa utegemee furaha iliyo ndani yako. Unategemea furaha iliyo ndani yako. Unafurahi kwa sababu wewe ni roho inayofurahi kama Mungu alivyo roho inayofurahi. So kuna sheria ambayo imeandikwa ndani yetu, maana ni roho ya uzao mpya ndani yetu. So tunasema hiyo sheria tunaifurahia, tunasema kwa Luka, na nimesema Luka ni Luka ya roho zetu, si Luka ya Mungu, ni Luka ya roho zetu. So sheria zilizo ndani ya roho unazitumia kwa kusema, unatumia hizo sheria kwa kusema, kwa kuongea au kunena kwa Luka. Unaponena kwa Luka unasema sheria ya roho. Unasema sheria ya roho. Unafanya nini? Unapatilisha mazingira. Wakati unasema kwa Luka unasema sheria ya roho, maana unapatilisha mazingira.
Kuelekeza nguvu. So wakati unataka kuelekeza nguvu mahali fulani, unasema kwa lugha. Unaposema kwa roho ama unapoongea sheria ya roho, unakuwa unaelekeza nguvu za Mungu. Haleluya. Unakuwa unaelekeza nguvu za Mungu. Inaitwa the law of the spirit. So furahia neno la Bwana, furahia neno la Mungu. Shangilia kwamba Mungu amekupa neno lake. Ongea neno la Mungu, ongea kwa lugha kila mara. Na hapo ndio tumehitimishia kwenye somo linalosema hisia za kiungu kupitia maneno. Tumemalizia kwa kusema nini? Unapoongea kwa lugha unabadilisha nini? Mazingira. Kuna mambo yanakaa sawa ndani yako. Unapoongea neno la Mungu, maana unapoongea kwa lugha unamwadhimisha Bwana, unasema neno lake, unaelekeza nguvu za Mungu kwa kusema kwa lugha. Unaposema kwa roho ama kwa lugha, unaongea sheria ya roho, the law of the spirit. So furahia neno la Mungu, shangilia kwamba Mungu amekupa neno lake. Ongea neno la Mungu, ongea kwa lugha kila mara. Haleluya. Tumemaliza. Kristo amekubariki sana. Asante kwa muda wako mzuri. Bwana akutende mema. Amen.